Msaidizi wa Jeshi la Polisi na Solo Sisiwaya, ni mkuu wa operesheni wa kikosi cha usalama barabarani. Leo tupo hapa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya, eneo la Makongolosi kwa ajili ya operesheni ambazo zinaendelea. Ni operesheni za kawaida ambazo tunaendelea makao makuu kufanya nchi nzima. Tumefika hapa na kufanya operesheni mbalimbali ambapo tumekamata magari matatu yakiwa yamevunja sheria za usalama barabarani. Utaona kuna gari moja hapa la jembe ambalo lilikuwa limejaza abiria 13. Na wale abiria tumewashusha na tumetoa maelekezo kwa RTO mkoa huu wa Mbeya, dereva pamoja na kondakta wachukuliwe hatua za kisheria. Operation hii tumeshirikiana na kamati ya usalama ya mkoa ambapo tutaendelea wilaya zingine zote. Kusema kamati ya mkoa inashirikisha watu wa LATRA, TANROADS na taasisi zingine zinazohusika na mambo ya usalama barabarani.
Majina anaitwa Injinia Shabani Mdende, ni afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Mbeya. Kimsingi tumekuwa na zoezi la kufanya kaguzi au operation ya pamoja na wenzetu wa Jeshi la Polisi, na leo tumebahatika kuwa na timu ya Jeshi la Polisi kutoka traffic makao makuu. Lakini katika ngazi ya mkoa, sisi kama mkoa tulianza operation hii kwa kushirikiana na ofisi ya RTO tangu tarehe 8 mwezi wa 9 na tumehitimisha tarehe 16 mwezi wa 9 2024. Na tumefanikiwa kutembelea wilaya zote za mkoa wa Mbeya katika kuhakikisha kwamba tunakagua magari kujiridhisha kama yanatii sheria za usalama barabarani, lakini kama zinatii masharti ya leseni za usafirishaji. Kwa ufupi ni kwamba tumebaini baadhi ya magari yana changamoto mbalimbali. Yako magari ambayo yana mifumo isiyokidhi mahitaji ya sheria ya usalama barabarani na yameweza kuchukuliwa hatua za kufungiwa kuendelea na safari. Yapo baadhi ya magari pia ambayo tumebaini kwamba vifaa vyake vya kutuma taarifa za mwenendo wa safari havifanyi kazi au havitumi kwa utaratibu unaotakiwa. Nayo tumechukua hatua kwanza kuyasitishia kuendelea na safari, lakini pili tumewaunganisha na mafundi wale ambao kimsingi ndio waliofunga vile vifaa ili kuhakikisha kwamba zile gari zinatuma taarifa muda wote. Lakini kingine ambacho tumekibaini na hususan kwa njia ya Mbeya Tabora kupitia Makongolosi, iko shida ya magari mengi kujaza abiria kupita uwezo wake. Nayo tumeyachukulia hatua kuhakikisha kwanza abiria wanapatiwa usafiri mbadala ama wanapewa wanarudishiwa nauli zao, na kutakiwa sasa watafute usafiri mbadala ambao ni usafiri salama kuliko kujazana katika magari ambayo mwisho wa siku yanahatarisha usalama wao.
Kwa majina anaitwa Rajabu Mliku, mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Mbeya. Tuko hapa leo wilayani Chunya katika kutekeleza maagizo ya serikali ya kuendelea na ukaguzi wa magari, lakini pia kuweza kuzuia matukio mbalimbali ya ajali ambayo yanaweza yakatokea kutokana na ubovu wa magari. Leo tuko Chunya, lakini ni zoezi endelevu ambalo linaweza likawa linafanyika katika wilaya zote na ni kwa kushtukiza kama ambavyo serikali ilikuwa imeagiza. Kwa hiyo hapa ambacho kimefanyika ni kuona jinsi gani magari yanavyoweza kubeba abiria, ubovu wake na kwa ukaguzi uliokuwa yakinifu. Wale ambao wameonekana wanakuwa na magari ambao hayako tayari kwenye utimamu wao kubeba abiria yanasitishiwa safari, lakini pia wanaenda mbali zaidi kwa ajili ya kuwachukulia hatua wale ambao wanavitumia vyombo hivi vinavyohatarisha maisha ya abiria, ikiwa mojawapo ni kuwakamata hao madereva, kuwaweka lock up na hatimaye wapandishwe mahakamani kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kwa majina anaitwa ASP Ansgar Komba, kaimu RTO Mbeya. Kiujumla tuko kwenye zoezi la ukaguzi wa mabasi yote yanayobeba abiria. Lengo ni kutekeleza maelekezo na usimamizi wa sheria za usalama barabarani, kuhakikisha mabasi yanayotoa huduma kwa abiria yanakuwa kwenye ubora ambao unastahili. Ndio maana tuko kwenye zoezi hili, na kimkoa zoezi hili tulianza toka tarehe 8 ya mwezi wa 9 na mpaka sasa tumeshakagua mabasi yanayobeba abiria zaidi ya 200 na mabasi zaidi ya 20 tumeyafungia kwa maana yasiendelee kutoa huduma kwa vile yana ubovu mbalimbali. Lakini hata hivyo, kwa leo hii tumekuja kwenye mji huu wa Chunya Makongolosi, tunaendelea kufanya hili zoezi na lengo ni kuhakikisha mkoa wetu wa Mbeya unakuwa hauna ajali zile za kizembe au zinazosababishwa na ubovu wa magari, aidha hitilafu mbalimbali za madereva.
Majina naitwa Richard Raphael Kinyonga. Ukweli zoezi hili limekuwa ni zoezi zuri sana, na imani hata hizi changamoto zitapungua kwa kiasi fulani. Alafu hata hizi ajali zinazotokea Mara kwa mara, na imani zitapungua. Ukweli kwa mimi hili zoezi nimelipokea sana na nahisi itakuwa ni vizuri. Pia kuhusu ujazaji wa abiria kwenye magari ni moja ya changamoto na yenyewe, kwa sababu mimi nalipa hela kama abiria, lakini sipewa haki yangu kama ninavyotakiwa. Kwa hiyo na imani kupitia hili swala ambalo maaskari wetu wamelianza wa usalama barabarani, na imani ni swala ambalo litakuwa sahihi sana kabisa. Na
Kwa majina naitwa Nicolaus Venus Msimeno. Sasa hili zoezi nimelipokea vizuri. Kwanza nimependa sana kwa sababu jinsi wanavyokaguliwa hata yanavyokaguliwa magari na madereva kukaguliwa ndio wanaongeza makini zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya madereva wanafanya mazoea au za makondakta wamiliki wa gari wanafanya mazoea. Gari inaweza ikawa inasumbua, lakini anatumia mazoea kwa sababu anajua itaenda itarudi. Kwa hiyo unakuta hawaweki vitu vyao kuwa smart ili gari ikae vizuri na abiria wapate kufurahia huduma zao. Kwa hiyo ndio changamoto kama hizo zinapelekea mpaka kufikia unakuta mtu gari haijarekebishwa lakini anaingiza barabarani inaenda. Lakini kama hivi mkiwa mnafanya kama mlicho tukio kama hili mlilofanya kama leo kukagua magari, nadhani mmewaamsha kidogo, nadhani wataongeza umakini zaidi. Kabla gari haijaondoka wataikagua